Yanga kumpata Mpanzu labda wauze timu yao, ni maneno ya shabiki Lumato, ambapo kwenye heka heka za usajili kwa kipindi hiki cha wadau wa soka vichwa vyao vinawaka moto, kila mmoja akitaka kujua mchezaji gani anasajiliwa na yupi anaachwa. Mtangazaji wetu ameweza kupiga stori na shabiki wa klabu ya Yanga almaarufu kama Aklimali Makame akiwa na mtani wake shabiki wa klabu ya Simba Lumato, ambapo Lumato yeye anasema kuwa ili Yanga waweze kumpata Elie Mpanzu basi watatakiwa wauze klabu yote ili wapate pesa za kuvunja mkataba wake pale Unyamani. Kwa mjibu wa Lumato, anadai kwamba Yanga hawana uwezo wa kumchukua Elie Mpanzu, akidai kwamba kama wanataka kumchukua Mohamed Hussein basi wao hawana shida na Mohamed Hussein. Hivyo Mohamed Hussein kama anakwenda kunako klabu ya Yanga basi aende, lakini swala la kusema kwamba wanaweza kumchukua Elie Mpanzu basi hilo ni ngumu, labda kama wanataka kumuuza, kwa wanataka kumchukua Elie Mpanzu ambaye ana mkataba na Simba wa takriban miaka 2, basi ambacho wanatakiwa wakifanye basi waweze kuiuza timu yao yote ili wapate pesa za kuvunja mkataba. Tofauti na hapo hawawezi kumpata. Mashabiki hao ambao walikuwepo kwenye hekaheka za kuweza kufanya hamasa kwa ajili ya kuisapoti timu ya taifa ya Tanzania ambayo inajiandaa na michuano ya CHAN ambayo itafanyika hapa Tanzania na uzinduzi wake utafanyika kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa Agosti 2. Basi waliweza kutambiana kwa maneno hayo wakiwa kwenye hekaheka za kuweza kuhamasisha watu, huku Akilimali Makame akidai kwamba wao tayari wameshamchukua Elie Mpanzu, huku Lumato naye akidai kwamba haiwezekani, kitu ambacho hakiwezekani kabisa wakamchukua Elie Mpanzu kwa kuwa mkataba wake haujaisha na bado ana mkataba na klabu ya Simba. Hivyo ili waweze kumchukua basi wanatakiwa wauze timu yote ili wapate pesa ya kuweza kumsajilia mchezaji huyo. Hizi heka heka ambazo zinaendelea za usajili hapa Tanzania basi imekuwa ni vuta ni kuvute kati ya klabu ya Simba pamoja na klabu ya Yanga.